Yes, wadau, dalali wenu Hakwea Hakwea, leo nimekuja na mjengo hapa wenye bati ya kijani. Nyumba yenye kumiliki vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room, vyumba viwili master, vyumba viwili vya kawaida. Kuna jiko, kuna store, choo cha public. Nje kuna baikota ambayo ni ya chumba na sitting room, ambayo ni master. Ina eneo yenye parking ya kupaki gari zisizopungua gari 5. Hii nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, Mbagala Chamazi. Dalali wako Hakwea Hakwea Instagram, Dalali Hakwea Hakwea YouTube, Dalali Hakwea Hakwea TikTok. Namba za simu ni 0767 0765 50 70 40, 0713 96 62 96, 0787 96 62 96. Namba zote zipo WhatsApp 0737 61 43 71. Dar es Salaam, Mbagala Chamazi, mjengo huu ndipo unapatikana. Hizi nyumba ndipo zinapopatikana mazingira. Bei ya nyumba ni milioni 95 pesa za Tanzania. Mazungumzo yapo yanafanyika. Unakabidhiwa nyumba ikiwa imekwisha kabisa kwa kila kitu, unaingia unalala tu. Yaani kazi yako ni kuja kudeki kwa kila kitu unachokijua wewe kinachohusiana na nyumba utakikuta itakamilika. Unaruhusiwa kuja kukagua mradi, unaruhusiwa kuja kukagua nyumba. Nyumba ziko vizuri kabisa, nyumba zina tatizo na yote. Kiwanja chake ni square mita 650. Nyumba zinamiliki eneo lenye ukubwa wa square mita 650. Document inayotumika kwenye nyumba hii ni document za mauziano kutoka serikali ya mtaa kwa afisa mtendaji. Naomba twende ndani moja kwa moja ukapate kuona mazingira. Haya ni mazingira ya nje jinsi kama yanavyoonekana mdau wangu. Haya ni mazingira ya nje. Nyumba zipo mjini kabisa. Nyumba zipo katika mazingira ambayo sio uswahilini wala si uswazi. Nyumba iko poa, nyumba haina matatizo yote. Twende ndani moja kwa moja ukapate kuona mazingira jinsi yalivyo. Vipi sasa? Yes, haya ni mazingira yetu ya ndani ya fence. Haya ni mazingira yetu ya fence kama yanavyoonekana. Nipo ndani ya fence. Nipo ndani ya fence kama inavyoonekana. Nyumba tunazungumzia ni hii hapa. Hii nyumba inatakiwa milioni 95 pesa za Tanzania. Milioni 95 pesa za Tanzania. Njoo ukague nyumba, njoo na mafundi wako, njoo na engineer wako, je ukague nyumba hii hapa. Nyumba ziko safi kabisa, mafundi bado wako wanaendelea na ujenzi. Nimekuletea muonekano kwamba nyumba inaonekana kwamba ikiwa bado ni mpya, bado ni mbichi, mafundi wanaendelea na ujenzi. Yes, njoo ukague nyumba, njoo ukague mazingira ya nyumba. Nyumba ina baikota yenye chumba na sitting room. Nyumba yenyewe ina vyumba vinne vya kulala, dining room na sitting room. Vyumba viwili ni master, vyumba viwili ni vya kawaida. Tunapita mazingira haya kisha baadaye tutakwenda ndani moja kwa moja. Fundi, naweza nikapita hapo? Mambo vipi? Mazingira yetu kama yanavyoonekana. Bosi, naomba kupita kidogo. Haya ni mazingira yetu yanavyoonekana ndani ya fence. Niko ndani ya fence nazunguka humu kama inavyoonekana. Leo nimekuletea muonekano nyumba ikiwa bado haijaisha, mafundi wanaendelea na ujenzi. Nadhani baada ya wiki tatu, wiki nne nitakuja nitakuchukulia ni video ambayo yenye kuonesha nyumba zikiwa zimeisha zote kabisa moja kwa moja. Dalali wako Hakwea Hakwea naongea nikiwa Dar es Salaam, Mbagala Chamazi. Muonekano mpya kwa muda mrefu kwa nimekaa kimya sana. Yes, nipo hivi. Mazingira yapo hivi kabisa mda wangu kama yanavyoonekana, mazingira yako simple kabisa, yako safi. Njoo ukague nyumba, njoo na fundi wako, njoo na engineer wako, njoo fanye chochote unachokihitaji wewe. Nyumba ziko poa, tunahitaji mteja wa aina yoyote tunakaribisha. Hili ni eneo kama inavyoonekana, eneo lote la wazi. Naomba twende tukaingie ndani moja kwa moja tukapate kuangalia mazingira ya ndani. Tumeshaangalia mazingira ya nje, twende ndani tukapate kuangalia muonekano wa ndani. Bismillah, inapanda kwenye ngazi. Hapa ni dining room. Hii ni sitting room kama inavyoonekana. Sitting room yetu hapa kama inavyoonekana. Huo ni muonekano nyumba ikiwa bado haijaisha, Nitakuja na muonekano nyumba ikiwa imeisha baada ya wiki 3, wiki 4. Hapa ni dining kama panavyoonekana. Mafundi bado wanaendelea na ujenzi, mdau wangu. Hapa ni jikoni kama panavyoonekana. Hii hapa ni store. Ndio nakuletea muonekano nyumba haijaisha. Zani kwamba baada ya muda wa wiki 2, wiki 3, 4 nitakuletea muonekano wa nyumba ikiwa imeisha.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Babu vipi? Yes, haya ni mazingira yetu kama yanavyoonekana. Nyumba bado mpya kabisa, nyumba bado iko poa kabisa. Yes. Nyumba ina kona kona kama zote. Njoo na fundi wako, njoo ukague nyumba. Njoo upitie nyumba. Kama mwenyewe utafurahi, utapendezewa. Baada ya wiki kadhaa nitakuleteeni nyumba zikiwa zimeisha kabisa, wiki kama 2, wiki 3 hivi. Leo nakuja na muonekano ukiwa kwamba nyumba bado haijakamilika, mafundi wanaendelea na ujenzi. Ya, ipo hivi. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 95. Milioni 95 pesa za Tanzania, mdau wangu. Njoo ukague nyumba. Yes, iko hivi. Tunatoka mazingira haya, twende tukakae mazingira ya nje tumalizie. Yes, mjengo wapo. Mjengo uko poa kabisa mdau wangu. Nashukuru, asanteni. Mungu awabariki sana.